Mzee wa mtaa ameitwa. Ah, msimamie. Angalia, unajua watumishi wala wameketi. Ah, inua mikono yako juu. Haleluya. Watu bei. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. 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 Tena tambua uwepo wa watumishi wa Mungu, sio wazee wa mtaa. Nilikuwa ni mzee kaka yuko hapa kidogo. Piga makofi huwa anaelewa kwa sababu ni chairman wa mtaa. Lakini hawa ni watumishi wa mfalme wa falme. Sasa ukisikia hivyo unaitika imani kubwa, unaweka makofi ambayo yako na weight. Hapa tuko na maapostle, tuko na maevangelist, tuko na makasisi. Haleluya. Yesu asifiwe. Nasikia huko wana dijitali wanaitanga baba lao. Sasa hata tuanze na baba lao, kuna yuko leo. Lakini mkiwaga anamuitanga, kuna jina anamuitanga, atamuita mwenyewe. Jina anaweza muita kuleta shida. Haleluya. Wacha tuanze na mama. Ndio watukaribishie baba lao. Kwa hivyo baba lao karibisha Bwana. Sema ilikuwa vizuri huyu. Haleluya. Weka makofi yako mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hapa tumependwa na Bwana. Hapa tumependwa na Bwana. Mungu ana sababu kwa ajili ya kiwanja hiki. Na mwenye kiwanja hiki angekuwa rohoni, angepajenga nyumba hapa, angepaacha pakawa madhabahu, ili kazi ya Bwana ifanyike hapa, watu wakombolewe hapa, watu wafunguliwe hapa, watu waone Mungu hapa. Haleluya! Kwa sababu crusade nyingi zinafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaki kuwa mwingi wa maneno. Majina yangu naitwa Pastor Purity. Nimeokoka, nampenda Kristo. Ni mama wa watoto watatu. Haleluya. Ukipenda unaweza kuniita Mama Masi, ukipenda unaweza kuniita Mama Samueli, ukipenda unaweza kuniita Mama Magdalena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Bwana kwa kunipa mume mzuri anayenipenda. Mimi nampenda upendo wote. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu nampenda, hata nyinyi mko na sehemu yenu, nawapenda sana. Napenda hii kanisa pamoja na baba yao na wote ambao wanafanya kazi chini ya mtumishi. Sisi tunashirikiana vizuri. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa pale kwa mafundisho wa mama, lakini mtumishi wa Mungu akatamka jambo akisema, hizi kanisa mbili zina upendo ambao sijawahi kuuona, kwa sababu makanisani kwao hata wakiwa majirani hakuna vile wanaweza wakasapotana kwa jambo lolote. Haleluya. Lakini sisi tumesimama, tumeshikana kama ndugu. Haleluya. Kwa hivyo lazima injili ya Kristo ihubiriwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye uko katika mji huu usiwe na wasiwasi, Kristo ako upande wako. Haleluya. Hivyo amini Mungu, najua kwamba uliamini Friday, ukaamini jana, amini leo final, mizigo yako yote ibebwe na Kristo. Haleluya. Usitoke hapa na mzigo wako, wakati Kristo amesema katika kitabu cha Mathayo 11:28, "Njoni nyote kwangu mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, atawapumzisha. Karibu baba, karibu kuhubiri. Sije nikahubiri, karibu baba. Nasikia uwepo wa Bwana uko hapa. Haleluya. Pigeni makofi mume wangu.
Haleluya, haleluya. Basi mimi huwa naheshimu injili sana, maana injili ni moto, inaokoa, inatetea. So ukiwa maeneo haya, kama unasikia injili na uko nyumbani na mizigo, wewe njoo, maana hii injili ya leo inaokoa. Haleluya! Wengi wakaenda mahali pamoja na Kristo kwa ajili ya injili, wakawa na njaa ya chakula, akawashibisha hata wakashangaa.
Tumesikia injili hii, na kwa sababu si ndugu na tuko pamoja katika ufalme, kwamba tuje mahali hapa tuwe pamoja, tusukume hii injili mbele. Majina yangu ni Pastor Francis, niko hapa tu. God bless you. Karibisha Pastor Apostle.
Asante, asante, asante. Unanichokoza lakini sichokozeki. Haleluya. Naitwa Apostle Nicholas, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hapa niko na baba na mama. Wazazi nawapenda sana. Wazazi wa nguvu. Amen. Wakorintho kwanza 1:16 nasema sitaionea haya Injili, maana ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa hivyo tunaamini Yesu ako hapa, amekuja kuhubiriwa hapa, na ole wako utoke na mashetani yako kwa crusade uende nao nyumbani. Itakuwa ni makosa. Ninaamini nabii wa Bwana. Biblia inasema popote Yesu alienda alitenda mema. Niko na imani, jana alitenda mema, juzi alitenda mema, na leo atatenda mema. Kama unaamini sema fire. Mungu awabariki sana. Mimi sija bado sija.
Mulungu, mataifa gosi mulungeni Mulungu. Hey. Mulungeni Mulungu. Mataifa gosi. Hallelujah. Hallelujah. Asanteni watumishi wa Mungu. Nilisema kila tukienda katikati ya wachungaji, wachungaji wengi hutokea kuniuliza na mnaishije pale. Haleluya. Nikawaambia tu shida ili wachungaji ni kuwa na washirika wangu, lakini pale kwetu hatunanga washirika wa mtu. Washirika ni wa Yesu. Kwa hivyo wakiingia mlango ule wakiabudu, bora Yesu ndio anahubiriwa. Wakiingia mlango ule wakihubiri, bora Yesu anahubiriwa, kwa sababu sote tunahubiri Yesu na tunaelekea ufalme mmoja. Kwa hivyo hatuna haja ya kuteta wala kupigana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi leo naomba niwe mchache wa maneno. Nasikia mama alikuwa ameanza kuhubiri, yule mama ni mwinjilisti. Ndio pale Mungu alibalance maneno, akajua kwamba mwinjilisti yuko hapa, nabii yuko hapa, apostle yuko hapa. Kama mafuta akiwa ruka. Sema amen. So, sisi tumekuwa tuko hapa majirani, tunawapenda, tuinulieni tu mikono tusalimie. Watu wa mahali hapa ni watu wazuri sana. Nyanya, inua tu mkono wako tu tusalimie tu hivi. Huyo nyanya ambaye ameketi hapo. Inua tu mkono wako tu. Wengine mnasemaje? Inua mkono wako. Unasemaje? Inua mkono Zulu. Nula. Oh, nula mkono Zulu. Nula muse. Hey. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mahali hapa ni watu wazuri, ni watu wakarimu. Wamekaribisha injili mahali hapa. Tunawashukuru wana biashara na wale wamama majirani wazuri. Mungu anakaosha. Nikaosha ama nikaosha? Wewe ndo kaosha, si kaosha. Unajua kizungu si domo chetu bwana, tusalimieni. Yesu awabariki. Haleluya. Asante kwa kusikia injili. Basi mimi kwa majina naitwa Apostle Onesmus Mutua. Nashukuru kwa sababu ile kijana unamwona pale nililelewa na mjombake. Nilimtumikia mjombake pale unasikia anakuambia nilinyenyekea mpaka nikasikia nenda ukahubiri mataifa. Hey, haleluya. Kwa hivyo nilitoa mafuta nyumbani kwao. Sasa sijui kama yale yalimruka na juu ama bado ananiruka.
Unajua gold inaweza kuwa kwenu na ikakuruka na juu kwa rangi kisha umechukua. Praise the name of Jesus. Baba naitwa Apostle Onesmus Mutua. Nampenda Yesu kuliko vitu vyote. Ukimwona ninamwimbia, ninamtukuza ni kwa sababu amenitoa mbali. Alinitoa katika mdomo wa kaburi. Nimegongwa na gari one evening like today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nikagongwa design ya kufa. Majirani wote wa nyumbani wakakimbia wakaja kukusanyika, wote wakainua mikono, wamama wakashika vichwa, wakapiga nduru, wakasema it is over. But it will never be over until God says it is over. Haitawahi fika mwisho kabla Mungu hajasema ni mwisho.
Amina.
Wakaitana, wengine wakakimbia, waliopata ujasiri wa kutosha wakasema tukabebe angaa tukapeleke highway. Highway ni barabara kuu ambao watu wa magari wakipita watamuona.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tokea jioni saa kama hii mpaka kesho yake jioni nimelazwa mahali kando, wale wanajua wale washapanda Nairobi, mahali kunaitwa Sultan Hamud.
Aha. Amen.
Nimelazwa hapo kando ya barabara, kila gari inaposimamishwa mpaka ya polisi kama ile inakuja, ikichungulia, ikiangalia, ikasema hatubebi marehemu.
Amen.
Hey, haleluya!
Amina. Amen.
Jioni ya kesho yake mzee mmoja akatokezea na pickup, akaitwa na wamama wakapiga magoti kando kando ya barabara, wakasema tunakuomba kwa sababu tunasikia ule mshipa wa mwisho bado unagonga, tusaidie kupeleka huyu mtoto mahali ili asaidike.
Mm. Mm-hmm. Amen. Mm. Amen. Amina.
Mzee akashuka kwa pikapu yake akasema, nachukua lawama mikononi, akifa ni sawa, akiishi ni sawa, lakini kwa sababu ni mtoto kama yule wangu nitamsaidia.
Mm. Amen. Ndio. Amen.
Akaniwekelea juu ya pickup, nikasafirishwa mpaka Machakos General Hospital, ward 1, kitanda namba 1.
Amina. Ndio. Amen.
Ukienda pale imekaribiana na kabati ya madawa.
Amina.
Nilipofikishwa pale wakanibwaga na kila mtu akakimbia.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nikawekwa mpira wa chakula kwa pua, nikawekwa mpira wa maji kwa mkono huu, nikawekwa mpira wa damu kwa mkono huu.
Amen. Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa miezi 7 nikalala katika kile kitanda unconscious.
Ah. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ukiona tunahubiri injili kuna mahali tumetoka.
Amen.
Ukiona tunahubiri injili tumesaidiwa na Yesu.
Amina.
Madaktari wakanitibu wakachoka.
Ndio.
Huwa nasema wamama wawili, mmoja ni Mkamba na mwingine ni Muganda.
Mm. Amen.
Wakaitana wakasema, hichi kitoto akifi na akiponi, tufanyeje?
Ah. Amina.
Wakaingia kwa rumu, wakatengeneza dawa moja, wakasema jioni wewe ndio unaingia kwa shift, mupatie hii dawa ili atuondokee atupumzishe.
Amen. Amina.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kabla siku yako ya kufa haijafika, hautakufa kwa jina la Yesu.
Amina. Really?
Hata mbingu zikapangwa kuzimu, hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Mungu akapeperusha mama mmoja Mgikuyu anaitwa Rachel, akaja akiwa anakuja kuingia kwa duty, akasimama kwa mlango akisema ukaue.
Ndio. Ndio.
Aliposikia tu ukaue, akapiga mawazo, akajua tu bila shaka ni huyo mgonjwa, kwa sababu watu wamekufa kwa wodi, tumebaki wawili.
Hey. Ndio.
Akashika breka, akasikia plani yote, akanikuja kwa kitanda changu, akaniambia jioni ukipewa dawa usikubali, kwa sababu utaondolewa.
Amen.
Ah, haleluya!
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Lakini Yesu akaja akaniokota.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kama sikufa na wewe hautakufa.
Amina.
Kama ninaishi utaishi.
Hallelujah.
Haleluya. Haikuishia hapo.
Amen.
Leo hata nikakusudia hiyo na tukaenda nyumbani inatosha kumwamini Yesu.
Amen.
Wakapambana Machakos wakashindwa. Mpaka nikakuwa meja pale nikipelekwa na wheelchair, naenda na surgeon akienda kufanya watu operation, tunaenda theater. Praise the name of Jesus.
Amen.
Machakos haikitosha, wakanipeleka Kenyatta National Hospital.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikapokelewa ward 5B.
Hey, nikalala pale for years.
Hey. Amen.
Bili ikaenda mpaka 800,000.
Amina.
Mama akaenda pale, makanisa yalichanga yakachoka, mashamba yaliuzwa yakaisha.
Ndio.
Profesa Esmani marehemu, Vice Chancellor wa Kenyatta University, akasema, mama, kama huyu mtoto imeshindikana, wacha nimchukue nimlee.
Amen.
Mama akainua mikono akamwambia, mchukueni aishi hapa hospitali, kwa sababu hizo pesa siwezi pata, lakini Mungu anayeishi ako na kila kitu.
Amen. Amina.
Akatembea hospitali ya Kakanzo Ndini, akasema ya kwamba utahubiri Injili, nimekuhifadhi ili uhubiri Injili, na ndiyo maana leo ninaihubiri na nguvu, kwa sababu kuna Yesu anaokoa. Sema amina. Yesu akaniponya na akanituma nikahubiri.
Amen. Amina.
Nisikilize tu kwa makini kabla sijakuhubiria. Nilipopona, shetani ni mwizi. Nikaja Mombasa. Nilipokuja Mombasa nikakuta watu wanaitangwa mama pima, wakaanza kunipima. Sema amina.
Amina.
Kuna mama anaitwa kama vile wanapima, si unajua mzee unawaelewa.
Mama Pima.
Wakapima wakajua hii ni mbegu ya Jehova, wakanirejista kwa chama, nikalea gereza, nikawa na safari hapa, nikasahau kule Yesu alinitoa. Nikifika kwa mama mapenzi, nasema niekee ile kilalo ya jana. Ah, come on.
Amina.
Nikajulikana Bombolulu yote kwa akina mama Pima.
Ndio.
Na mzee fulani alikuwa ile pale Bombolulu Sports, anauza kadumbulu. Sema amina.
Nipi hiyo? Amen.
Utaijua ukizeeka. Sema amen. Tunakatumbukiza ndani ya petro ili kaive vizuri, ili ukikavuta unasikia dunia inaenda round, unasikia ukanyangi angani, lakini hayo yote Yesu anahesabu. Siku moja akanitokea nikiwa natembelea pale Bombolulu, akaniambia imetosha, hautatumikia tena shetani, imetosha, nimekuchagua wewe ili kwamba unitumikie, nimekuchagua wewe ili uokoe watu wengi, nimekuchagua mimi ili uishi kwa ajili yangu. Njoo kwangu nikubadilishe. Na nilipoingia niko vile nilivyo, ninatangaza uzuri wa Yesu, ninaona wema wake, ninaona fadhili zake, ninahubiri na nguvu, kwa sababu anaokoa, anaweka huru, anabadilisha. Sema amen. Nampenda Yesu. Tulipokutana naye Urastafarian chini, Kadumbulu kando, Munazi kando, Kuberi kando, naitwa Kuberi, haleluya.
Amina. Amina.
Kitumbukiza hapa immediately inakutumbukiza hapo, dunia inabadilika. Sema amina, haleluya.
Amen. Amen.
Dunia inabadilika, haleluya. Lakini nikakutana na mfalme wa wafalme, nikakutana na Bwana Yesu akanisafisha.
Amina. Ehe.
Siku moja nikasema hivyo Bombolulu, watu wamenijua sana na mambo maovu, wacha nikimbie. Yesu ameniokoa, nikahubiri Nairobi. Nilipofika Nairobi watu wakanipokea, wakawa wanatoa sadaka vizuri. Nikasema hapa ndipo mahali pa kuishi. Yesu akanitokea, akanipigisha magoti, akaninyosha mikono, akaibandika mizigo, akaniambia rudi Mombasa, wale watu wanakufahamu. Rudi Mombasa, wale watu walikuona ukilewa. Rudi Mombasa, wale watu walikuona ukivuta bangi. Rudi Mombasa, ukabebe mizigo ya watu wangu. Rudi Mombasa. Nikiwa Mombasa nikihubiri Yesu, nahubiri Yesu ambaye namjua vizuri, nahubiri Yesu ambaye ninamfahamu vizuri, nahubiri Yesu ambaye nimeona akiwezesha, nahubiri Yesu ambaye nimeona akifungua, nahubiri Yesu ambaye nimeona akibadilisha, si kwa mtu mwingine, bali kwa maisha yangu. Sema haleluya. Na anabadilisha kupitia Injili.
Amen.
Umesomewa Wakorintho wa kwanza, ukiwa ni nguvu na ni uwezo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema hapa juzi nilikuhubiria, jana nilikuhubiria, leo nataka tu kukutuma ujiandae kwa ajili ya maisha ya kesho. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani jiandae kwa ajili ya maisha ya kesho.
Jiandae kwa ajili ya maisha ya kesho.
Mungu, ninakuomba tulipotusikia mvua juzi na jana na hata leo, Tukamatie tu dakika kidogo tuzungumze uzuri wako. Sema amen.
Amen.
Kichwa cha ujumbe wangu jioni ya leo ni preparing for the future glory. Kujiandaa kwa ajili ya utukufu ujao. Preparing for the future glory.
Amen.
Preparing for the future glory. Kujiandaa kwa ajili ya utukufu wa kesho.
Amen.
Mpango wa Mungu tokea mwanzo ni kushirikiana na mwanadamu. Mpango wa Mungu tokea mwanzo ni kuishi pamoja na mwanadamu katika maisha haya na katika maisha yajayo. Makusudi ya Mungu tokea mwanzo ni kuwa pamoja na mwanadamu. Na Biblia kule mwanzo inaongea kuhusu ushirika, na hata Ufunuo mwisho wa vitabu inaongea kuhusu ushirika. Mungu anatafuta ushirika wa mwanadamu, na kuna maisha ambayo ni baada ya maisha haya, maisha yaliyo na utukufu, maisha yaliyo na furaha, maisha yaliyo na amani, maisha yaliyo na ushindi, maisha yaliyo na upenyo, maisha yaliyo na uzima ambao ni ya milele. Sema amen. Praise the name of Jesus. Kuna utukufu ambao tumewekewa. Baada ya maisha haya kuna maisha. Maisha haya si mwisho. Kufa si mwisho. Praise the name of Jesus. Wakati mwingine tunahubiriwa mapepo na shetani sana, lakini tunastahili tufike mahali tuhubiri Yesu sana, ambaye atatukaribisha katika utukufu wa milele, ambaye anatuandaa katika maisha yasiyo na mwisho. Na huyo ndiye peke yake ameshika funguo za maisha ya utukufu. Huyo Yesu peke yake ndiye ameshika funguo za maisha ya utukufu ambao ni wa milele, ambao ni wa kesho. Hapo kutakuwa kuna kilio, hapo kuna amani, hapo tutaimba milele. Hivi unaona tukiimba, hii ni tela original iko huko, and we must be prepared. Praise the name of Jesus.
Amen.
Second Thessalonians. Naomba msomi usimame hapa. Watu wa media wamesema wanatuvutavuta pamoja sasa. Wapatie kazi rahisi, soma tu pale, samia tu mahali ambapo utawapatia kazi rahisi kwa jina la Yesu. Wathesalonike wa pili mlango wa pili na mstari wa 13 na 14. Kinisomea hapo nitashukuru, alafu ruke hapo uende Ufunuo 17 mlango wa 14, alafu some Ufunuo 3:20. Ongee kwa dakika ambazo hazizidi 20 na nikuombee na tuende nyumbani.
Kitabu cha waraka wa pili
Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili.
Yes.
Mlango wa pili.
Yes.
Mstari wa 13 na 14.
Naam.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Haraka haraka tusiende.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru. Inua mkono wako right. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jioni ya leo tena ninasikia neno lako.
Jioni ya leo tena. Ninasikia neno lako.
Linapoingia moyoni mwangu,
Linapoingia moyoni mwangu.
linibadilishe, linitengeneze, nifanyike mwana wa kuingia katika utukufu wako ambao ni wa milele. Neno lako ambao ni uzima linivivie, liniuishe jioni ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba na imetendeka. Imetupasa sisi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Ndugu mliopendwa na Bwana.
Ndugu mliopendwa na Bwana. Geuka jirani umwambie unapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotafakari kuhusu upendo wa Mungu, ninakosa maneno ya kutosha ya kunena, kwa sababu hata tulipokuwa waovu, hata wengine ni washirikina, leo wanasikia Injili, lakini bado anakupa pumzi.
Amina.
Hata tulipokuwa wavuta bangi, hakutuangamiza, alitupenda. Wengine ni walikuwa makahaba, hakutuua na ukimwi, alitupenda. Upendo wa Mungu ndio maana tunakuja ili tuusimulie na tuushiriki pamoja nawe, kwa kuwa ni upendo wa ajabu na ni upendo usiopimika.
Amina.
Tengeneza hizo vyombo. Na naamini hamuunguzi vyombo hapo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetupasa kushukuru Mungu kwa ajili yenu.
Ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu Amen.
Mliopendwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mliopendwa na Bwana.
Amina.
Mungu anawapenda watu wa mji huu.
Amen.
Mungu anawapenda wazee.
Amen.
Mama nyanya, unasikia Injili, Mungu anakupenda.
Amen.
Mama uliye kwa biashara, Mungu anakupenda.
Amen.
Na ndio maana ametumana kwako jioni ya leo ili tuzidi kushiriki upendo wake, na upendo wake uishii hapa.
Yes.
Masai, Mungu anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Upendo wa Mungu ndio umetuhifadhi na unataka tuhifadhi mpaka maisha yajayo.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huo upendo uishii hapa, unatubeba kila siku ili utuelekeze katika maisha yasiyo na mwisho.
Ndio. Amen.
Aha.
Kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu.
Kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tokea mwanzo, kabla hata misingi ya dunia haijawekwa, tumechaguliwa na Mungu ili kwamba tupate wokovu.
Amen.
Hatujachaguliwa tuishi tu maisha ya raha duniani.
Amina.
Hatujachaguliwa tu tuselebuke selebuke alafu yaishe.
Ndio.
Hatujachaguliwa tu tulee alafu viishe. Tumechaguliwa na Mungu ili kwamba tupate wokovu.
Amen.
Tumechaguliwa na Jehova ili kwamba tupate wokovu. Na hii ndizo habari ambazo tumeleta katika mji huu, habari za wokovu, kwa sababu hizo habari za wokovu zikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, hapo hakuna magonjwa tena, na hata yakija yanaondoka. Hapo hakuna dhiki tena, na hata zikija zinakwisha. Habari za wokovu wa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ambaye ametuchagua kutoka mwanzo ili tupate wokovu. Before we are created, God has designed us for salvation. Na yule mtu ambaye alichaguliwa kwa wokovu, hata akaenda mbali namna gani, mwisho wa siku ataletwa kwa wokovu. Hata akipitia kwa kina mama Pima, atakuja kwa wokovu. Ndio hao wanaolewa, lakini mwisho wa siku anasema, "Pastor, tunakuja kwa Injili," kwa sababu ni mbegu iliyochaguliwa na ikawekwa alama ya wokovu. Hata wakienda kwa ushirikina, mwisho wa siku atakuja kwa wokovu. Nao ndio nimekuja jioni ya leo niseme na mbegu hiyo jioni ya leo ya kwamba uliumbwa na Mungu na ukadisainiwa kwa ajili ya wokovu. Haukuumbwa kwa ajili ya ushirikina, haukuumbwa kwa ajili ya ukahaba, haukuumbwa kwa ajili ya ulevi, uliumbwa kwa ajili ya wokovu ili uweze kuwa na uzima katika maisha ya milele. Sema amen. Praise the name of Jesus.
Amen.
So we are created for salvation.
Yes.
Praise the name of Jesus. Na yale mambo mengine yote yatapita, lakini wokovu na neno la Mungu ni la milele.
Amen.
Na hiyo ndio iletao wokovu. Hilo neno la Mungu ndio liletao wokovu. Hilo neno la Mungu ndio liletao msamaha. Huyo Yesu ndiye aletaye wokovu. Hakuna wokovu bila Yesu, hakuna Ukristo bila Yesu. Bila Yesu maisha ni bure. Bila Yesu urembo ni bure. Huu urembo unauona, huo umehesabiwa muda. Leo una shaina, kesho uko na wrinkles.
Amina.
Kama kuna kitu cha kuringia ni wokovu.
Amen.
Kama kuna kitu cha kuringia ni Yesu.
Amina.
Kama kuna kitu cha kuringia ni wokovu. Jamani, leo tunameremeta, kesho utakutana na Onesimus ameshika mkongojo. Uliza huyu yule apostol alikuwa anatuhubiria pale akirukaruka, kwa sababu huu ni mwili wa mwanadamu unafananishwa na majani ya kondeni. Kuna warembo ambao wanameremeta, akitembea akitembea, jamani, ukimuona angalia mara mbili mbili. Sasa jamani, Mungu kaumba. Kesho unakutana naye hana meno, midomo imerudiana kwa sababu ni ya muda. Pamoja wokovu ni wa milele. Haleluya! Kama kuna kitu cha kujivunia ni wokovu. Na hiyo ndio nimekuletea, kwa sababu wokovu hauzeeki. Wokovu unazeeka ukiuachilia. Yesu hana mwisho. Yesu alikuwa jana, Yesu yuko leo na milele atakuwa. Nilikwambia nampenda Yesu kwa sababu anaaminika na dini zote. Sihubiri Yesu wa Wakristo, nahubiri Yesu wa watu wote ambao alikaa msalabani, akatoa uhai wake Atanyosha mikono kumbatia watu wote watakaoiamini Injili. Hata wewe jioni ya leo, haijalishi dini uliyotokea, haijalishi jamii uliyotokea, unaitwa na Yesu. Injili hii ya Yesu inakukaribisha katika uzima wa milele, inakukaribisha katika utukufu wa milele. Injili ya Yesu haichagui dini, haichagui kabila, haichagui lugha, haichagui lugha, haiangalii masomo, inaita mtu aliye tayari, inaita mtu anayeamini, inaita mtu anayeamini, inaita mtu aliyechoka, inaita mtu aliyepoteza tumaini, inaita mtu kata tamaa, inaita mtu aliyelemewa na magonjwa, inaita mtu aliyechoka na maisha, inaita mtu aliyefika mwisho ili aokolewe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Napenda Yesu kwa sababu watu waliokata tamaa walipofika kwa Yesu walisaidika. Karibu mzee kaka, mpigie mzee wetu wa mtaa makofi mazuri. Huyu mzee huwa nampenda kwa sababu ni rafiki yangu wa zamani kutoka kitambo, wakati nilikuwa kijana alikuwa ni rafiki yangu, hata sasa ni rafiki yangu.
Amen. Amen.
Lakini nimezeeka, tukiwa vijana alikuwa ni rafiki yangu, bado tunatembea uzeeni pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Injili ya Yesu Kristo iletao wokovu na haishii hapa, inataka ikuandae kwa ajili ya maisha yajayo, utukufu ambao ni wa milele.
Amen. Amen. Amen.
Ninasema hivi, mwanadamu, nisikize vizuri. Baada ya maisha haya kuna kuishi tena. Baada ya kufa si mwisho. Dini zinahubiri, zinasema ukisha kufa mambo yako yameisha, lakini si kweli. Baada ya kufa ndio mwanzo wa kuishi. Baada ya kufa na hapo mbeleni ndio kuna shida kuliko leo. Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Katika kutakaswa na Roho,
Katika kutakaswa na Roho
kuiamini kweli
na kuamini kweli
aliyowaitia ninyi kwa ajili yetu.
Aliyowaitia ninyi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliyowaitia nyinyi huyu Mungu tokea mwanzo amewaitia kutakaswa kwa Roho na kuiamini kweli. Na kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Praise the name of Jesus. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huyo Yesu ndiye kweli. Kwa hivyo Mungu alituita akatuumba tokea mwanzo, akatuita ili kwamba tutakaswe na Roho, na baada ya kutakaswa na Roho tuiamini kweli, na tukiiamini kweli, hata ukifa utaishi milele. Hata ukifa utaishi pamoja na Kristo katika utukufu wa Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi wanasema vifo vya bahati, umesikia ushuhuda wote nimekupatia. Vifo vya bahati nilikufa zikaisha, kwa ajali nikafa zikaisha, pombe nikawekewa madawa huku nikafa zikaisha. Kwa hivyo nimebakisha kifo kimoja tu cha Mungu. Na hiyo siku nikiaga naaga kabisa, naita wanangu hawa wote wa imani, nawaambia siku fulani mimi naenda. Ndio maana unaniona napiga injili kila siku, napiga injili ili niache legacy, ili mtoto atakayeinuka kama huyu kesho aseme nilisikia neno la kweli kutoka nabii aliyekuwa mtaani ama mtume aliyehubiri mtaani, nilisikia akihubiri neno la Yesu iletao uzima, na hayo ndio maisha natamani, ili na mimi niweze kutembea katika njia hiyo nifike uzimani. Sema amina. Kwa hivyo kuna maisha zaidi ya hapa. Na mimi nimetembea juzi na jana mtaani, kuna matanga yanaendelea. Nikasema kwamba kwa nini tuwa tunakufa ili tushtuliwe, tujulikane kwamba si wa hapa, sisi tuko njiani.
Amina.
Sisi tunapita.
Amen.
Kuna watu wakisikia kifo inatajwa wanaogopa. Hallelujah.
Amen.
God bless you for coming.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini tukiwa tumeandalika ndani ya Kristo Yesu, hatutaogopa kifo, tutakuwa tumeandalika. Wacha kuogopa mvua, haiwezi nyesha nikiwa nahubiri hapa. Yesu anajua niko hapa, na hiyo mvua ni yake, itasubiri nihubiri na nikuombee twende nyumbani. Sema amina. Hallelujah. Revelation chapter 17 verse 14. Nisikilize vizuri. Haleluya. Maisha ya utukufu wa milele tunaanza kuyaandaa tukiwa hapa, na kuyaandaa tukiwa hapa ni kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli kupitia wokovu. Haleluya. Ili tuandalike kuingia katika utukufu wa milele, ili tuandalike kutawala pamoja na Kristo katika utukufu wa Mungu, tunahitaji kuandalika, na kuandalika ni kuabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kuandalika ni kumpokea Yesu atawale maisha yetu, atawale miili yetu, atawale roho zetu, atawale roho zetu, atawale mawazo yetu. Akitawala roho ishia peke yake, akitawala mwili hawezi ukazini, akitawala mwili hawezi ukaenda kwa mpango wa kando, akitawala mawazo utawaza ya juu. Huyo Yesu anakuita ili akubadilishe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya kufa.
Amen.
Kuna maisha ya utukufu.
Amina.
Umefika hapo. Anasemaje?
Ufunuo Yohana 17:14.
Yes.
Anasema hivi: hawa watafanya vita na mwana kondoo.
Hawa watatokea. Ngoja. Kuna manabii wanaitwa manabii wa uongo.
Amen.
Kuna vitu vinaitwa waganga, wachawi na madevil worshippers na Illuminati.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna falme na mamlaka za giza.
Yes.
Na siku za mwisho tuko Ufunuo 17:14.
Amen.
Tusikie wokovu wa Mungu tu tumalizie. Napenda baba yangu kwa sababu ni mzuri, huwa ananisikia. Hakuwezi nyesha tukatutatiza. Tunamaliza sasa hivi tukapumzike.
Amina.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manabii wa uongo wameinuka.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Wametuchanganya, wamechanganya injili mpaka tujui ni nini cha kuamini. Lakini maandiko yanasema watafanya vita na mwana kondoo, lakini
Amen. Na mwana kondoo atawashinda.
Na mwana kondoo Yesu Kristo atawashinda.
Amen.
Ninahubiri Yesu ambaye ana historia ya kushindwa, na mwana kondoo atawashinda. Yesu ukimpokea anashinda wachawi. Yesu ukimpokea anashinda waganga. Yesu ukimpokea anashinda devil worshippers. Yesu ukimpokea anashinda Illuminati. Yesu ukimpokea ni mshindi zaidi ya washindi. Huyu atawashinda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu atafanya nini?
Atawashinda.
Kwa hivyo zaidi ya Yesu hakuna kitu kinaitwa mchawi.
Amina.
Mchawi anarusha tunguli zinagonga mwamba.
Amen.
Zaidi ya Yesu hakuna Illuminati.
Yes.
Wanaandaa mbinu zao zinagonga mwamba.
Amina.
Haleluya.
Ndio.
Huyu ndiye mfalme wa kukaa na yeye.
Amen.
Huyu ndiye mfalme wa kutegemea.
Amen.
Huyu ndiye mfalme wa kuishi na yeye. Huyu ndiye mfalme wa kupatia maisha. Huyu ndiye mfalme wa kupatia maisha yako. Huyu ndiye mfalme wa kudhaminia maisha yako, ambaye hajui kushindwa. Ungeitika mimi niko na afya.
Amen.
Mwana kondoo atawashinda.
Amina.
Upatie huyo kipaza sauti itike mbele kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwana kondoo atawashinda.
Amen.
Yaani huyu Yesu ambaye tumekuletea ni Yesu ambaye akiwa ndani ya maisha yako, au wale waganga wa kwenu tayari wameshindwa.
Amen. Amina.
Akiwa ndani ya maisha yako, chuma ulete wameshindwa.
Yes. Amen.
Akiwa ndani ya maisha yako, waganga wameshindwa. Akiwa ndani ya maisha yako, Illuminati wameshindwa. Akiwa ndani ya maisha yako, wachawi wameshindwa. Akiwa ndani ya maisha yako, madhabahu ya ukoo yameshindwa. Akiwa ndani ya maisha yako, miungu yote imeshindwa.
Amen.
Mwana kondoo atawashinda.
Ndio.
Alafu,
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme,
na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye
na hao walio pamoja naye
Ndio walioitwa na wateule
Ndio walioitwa wateule na waaminifu,
na waaminifu.
Amen.
na hao walio pamoja naye.
Yes.
Hata wewe njoo uwe pamoja naye ili uitwe mteule na mwaminifu.
Amina. Yes. Ndio.
Na hao
Ah. Amen.
macio nĩmo metagwo kĩa mĩaka Jehova mĩgongoshe igongona rĩa Roho Mũtheru ahoi mambatĩte makoigagia thingu magocaga Ithe witũ makoiga amina. Ah!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudia tena hiyo ule mzee asikie. Yule mzee ni rafiki yangu na anapenda Mungu sana. Pigia makofi mazuri.
Amen.
Tena shangaa Pastor Mito ni mfano rafiki wako. Wewe ni rafiki yangu ndio maana umekuja hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Rudia tena usikie vizuri.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo.
Unatoka mbali. Nataka tu hiyo hiyo umesema.
Amen. Na hao walio pamoja naye
Na hao walio pamoja naye
ndio walioitwa na wateule
ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
na waaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kijana mmoja, nisikilize vizuri.
Amen.
Nitegee tu sikio lako vizuri, bado dakika kidogo tu nimalize.
Amen.
Amen.
Kijana mmoja
Amen.
alikuwa mzuri, akakuwa vizuri, akafika umri wake wa kuoa
Amen. Ndio.
Amen.
na akawa binti mzuri mrembo.
Amina.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jamani, huko sisikie amen.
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 Msianze injili jamani.
Amen.
Akawa binti mmoja mzuri mrembo sana.
Amen. Ndio.
Alipokuwa akamaliza kuoana, wakaenda kule watu wanaendanga kunaitwa ni honeymoon ama ni honeymoon?
Ehe. Honeymoon.
Ni honeymoon eh?
Honeymoon.
Oh, ni honeymoon.
Amina.
Wakaenda honeymoon.
Ndio.
Na immediately wakiwa honeymoon, yule kijana alikuwa ni mpiganaji vita
Amen.
Amen.
wa kutetea taifa lake.
Amen.
Akiwa kule honeymoon akapigiwa simu akaambiwa kesho unahitajika uende ukapiganie nchi yako.
Eh. Ndio.
Akamwambia mke wangu, hapa sina budi kwenda kuipigania nchi yangu, lakini ujue kwamba ninakuacha, nakupenda sana, na wakati nitakuwa mbali na wewe ujitunze na unisubiri, siku moja nitakuja.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Eh. Aha. Amen.
Na kesho yake akakusanya vitu vyake haraka haraka, akaenda nchi ya mbali kuipigania nchi yake.
Aha. Ndio.
Na kila siku alipoamka akiwa katika kuipigania nchi yake, akakumbuka mke wangu mrembo Nancy, akakumbuka mke wangu nilioa juzi Nancy, lakini hana lazima, hana budi, lazima ipiganie nchi yake.
Hey. Ndio. Mm. Ndio. Kweli.
Lakini moyoni mwake alijubilia, anasema siku moja nitarudi, nitakutana na mpenzi wangu, nitarudi, nitakutana na mke wangu mpendwa.
Ehe. Ndio.
Na akapigania nchi yake kwa juhudi.
Amina. Yes.
Siku moja moyo wake ulipokuwa unaendelea kuugua, akaambiwa, wakaitwa katika kambi, wakaambiwa siku zenu za vita zimeisha, kesho mnarudi manyumbani.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Amen.
Moyo wake akafurahi, akakusanya virago vyake tena, akarukaruka, akajua ya kwamba ninarudi kumwona mpenzi wangu, mke wangu niliyemwona nikamwacha, mke wangu mrembo ambaye nilimwacha kwa muda mrefu.
Oh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ehe. Ndio.
Kesho ilipofika asubuhi na mapema, kabla ya kuja kucha, akapanga safari yake, akawa kwanza kuliko wenzake, ili akakutane na mpenzi wake, ili akakutane na mke wake anayempenda.
Eh. Ndio. Amina. Amen. Amen. Ndio.
Lakini cha kushangaza, alipofikia karibu, hata alishuka gari ikiwa bado inatembea, kwa sababu anamisi mpenzi wake.
Ah. Ah. Hey. Ndio.
Anajua leo ninaenda kukutana na mpenzi wangu ambaye nimemisi kwa muda mrefu.
Eh. Ndio.
Lakini alipokaribia nyumbani, akaita na mke wangu Nancy, I am back, nimekuja, nimekumisi muda mrefu.
Hey. Hey. Ah. Hey, hey.
Anakimbia akagonga mlango, lakini mke akatoka.
Ah.
Alipofungua mlango akamwangalia, akaona ni mume wangu, akarudi tena kufunga kwa haraka.
Ndio. Haya.
Moyo wa yule kijana ukazidi, akashangaa, kuna nini? Ni nini kinaendelea? Muda mrefu nimekaa mbali na mpenzi wangu, kumbe ndani kulikuwa na mume mwingine, kumbe ndani hiyo ndio mtu nimekuja.
Ndio. Amina. Ah. Hey.
Haleluya! Huyo ndiye mtu nimetuma kwake jioni ya leo.
Amen. Amen.
Ile sababu Yesu haingii ndani ya moyo wako kwa sababu kuna mtu mwingine, kuna mfalme mwingine.
Yes. Ehe. Hey.
Yesu.
Anakuja kukumbatie, lakini unataka kufungua mlango wa moyo wako, lakini hapo ndani kuna mfalme mwingine. Mfalme huyo ni wa mateso, mfalme huyo ni wa magonjwa, mfalme huyo ni wa mateso, mfalme huyo ni wa mashaka, mfalme huyo ndio anakuvunja moyo, mfalme huyo ni wa kukatisha tamaa. Lakini yule anayekuja leo, anayekuja jioni ya leo, ninayemhubiri the original, ambaye akiingia ndani anasema nimesimama mlangoni. Huyu hapiti kando kando, anabisha mlango, amesimama mlangoni. Ufunuo 3:20 anasema nimesimama mlangoni, ninabisha, ninabisha, atakayesikia sauti na kufungua mlango na kunifungulia, mimi nitaingia ndani, nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi. Jioni ya leo nimekuja kwako. Yesu anabisha mlango wa roho yako. Huyu ni mpenzi ambaye atachoka na wewe. Watu wanaweza wakakuacha wakati shida zimezidi, watu wanaweza wakakusaliti, watu wanaweza wakakuondokea, lakini Bwana Yesu yuko na wewe milele. Ndani ya dhiki na mateso yuko pamoja na wewe, ndani ya magonjwa ni mponyaji mwema, ndani ya shida ni mtuliza mawimbi, ndani ya dhoruba ni mtuliza dhoruba. Juu ya wafalme yeye ni mfalme, juu ya mabwana yeye ni Bwana. Jioni ya leo anabisha mlango, anasema ukisikia hiyo kugonga gonga, hivi ninavyohubiri ni mlango anabisha. Ukifungua mlango yeye anaingia, atakaa na wewe, atakukumbatia, atakutia moyo, atakusaidia, atakuponya, atakupa kazi, atakuinua, atakubariki, atakufungua, atakupa amani. Sema yes.
Yes. Ndio.
Amesimama mlangoni, anabisha jioni ya leo.
Amen. Amina.
Atakayesikia sauti yake
Ndio.
na kufungua mlango wa moyo,
Amen.
mimi nitaingia, nitakula naye pamoja naye.
Amen. Ndio. Amen.
He's knocking the door of our hearts tonight.
Yes.
He want to enter.
Yes.
Rafiki huyu Teresia anaweza kuja na akapita kando. Anaweza kuja maishani na akashindwa na mizigo ya maisha yako.
Ndio.
Lakini rafiki Yesu akija anadumu milele.
Yes. Amina.
Naomba jioni ya leo, mfalme aliyetawala roho leo mwambie out, ukaribishe mfalme wa wafalme ambaye ana historia ya kushindwa, mfalme wa wafalme, Bwana juu ya mabwana.
Yes. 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 Amen. Amina. Yes.
Mimi huwa nahubiri Yesu na uhuru, kwa sababu najua hakuna kitu zaidi ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye njia, ndiye suluhisho, ndiye kila kitu.
Yes. Ndio. Amen.
Na ukimpokea jioni ya leo, ataingia ndani ya maisha yako.
Yes. Ndio.
Naweza niuliza pasta, huyu Yesu anapokelewa vipi? Haangalii masomo, najua hauna cheti, haangalii pesa, hata sadaka labda hauna, haangalii pesa, anaangalia moyo ulio tayari, anaangalia moyo unayeamini.
Ndio. Yes. Ehe. Amina. Ndio. Amen.
Na maandiko yanasema hao ndio watakaoitwa wateule na waaminifu, watakaa pamoja na yeye katika maisha haya na katika utukufu wa milele.
Amina. Hey. Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Tutakaa pamoja naye milele na milele.
Amen. Amen.
Na jioni ya leo anataka uwe pamoja na yeye.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Vitu vyote vitapita.
Ndio.
Manabii wamekuja wa kila aina, wa vitambaa, wa mafuta, wa kila kitu, wa makaa, najua tunawajua, tunaendanga kwao, wa mishumaa, lakini kuna zaidi ya nabii ambao ni Yesu.
Hey. Ndio. Amen. Yes. Uh-huh. Amen.
Akiingia maishani mwako, maisha yako yana uhuru.
Yes. Ndio.
Huyo atakwambia panda mbegu ubarikiwe.
Ndio.
Huyo anakwambia tu amini, nikaribishe ndani ya moyo wako.
Yes. Yes.
Anasema tu niamini, nipokee jioni ya leo, nawe utakuwa huru.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tu nikuombee tu, free of charge.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa tu hapo ulipo nyumbani, Ukiwa tu hapo ulipo kwa biashara, ukiwa tu hapo ulipo kwa mkutano, nataka tuamini pamoja nami jioni ya leo.
Yes. Amen. Yes.
Mupe Yesu nafasi.
Amen.
Wazee hao wameketi hapa, najua tumeona mambo mengi.
Amen.
Tumeona wahubiri wengi, tumeona manabii wengi, tumeona vituko vingi, lakini mahali tumefikia ni sharti tumpatie Yesu maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Yesu haangalii umesoma ukafika wapi, haangalii ulifanya dhambi ukafika wapi.
Amen. Amina.
Anakutaka tu dakika hiyo hiyo umeamini, akupokee, akupanguze uchafu wote, akuondolee mashaka yote, akukumbatie na akufanye mwana na murithi katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua tu mikono yako juu, usimame nikuombee tu, alafu tuende nyumbani kwa.